Hatuwezi sahau kazi za baba askofu waliotangulia mbinguni kwa Baba. Hatuwezi sahau kazi za baba askofu waliotangulia mbinguni kwa Baba. Askofu Musa Kaulanganga, askofu wa awamu ya kwanza, utumishi wake tunaukumbuka. Askofu Musa Kaulanganga, askofu wa awamu ya kwanza, utumishi wake tunaukumbuka.
Pia tunamkumbuka askofu wa awamu ya pili, Dr. Gerald Mpango, kwa utumishi wake aliyoufanya hapa kanisa kuu na ndani ya dayosisi yetu. Pia tunamkumbuka askofu wa awamu ya pili, Dr. Gerald Mpango, kwa utumishi wake aliyoufanya hapa kanisa kuu na ndani ya dayosisi yetu.
Hatuwezi kusahau utumishi wake askofu wa awamu ya tatu, Baba Askofu Zadok Magaya alivyotumika, alihamasisha kanisa lisonge mbele katika imani na kumtumikia Mungu kwa umoja.
Na kamera nayo jamaa gani kamwambia kupe.
Tunakumbuka.
Wewe kamwambie.
Alihamasisha kanisa lisonge mbele katika imani na kumtumikia Mungu kwa umoja. Askofu Magaya tunakumbuka.
Sasa tupo katika awamu ya
Tukiwa na baba yetu Askofu Emmanuel Mwaka. Sasa tupo katika awamu ya nne, tukiwa na baba yetu Askofu Emmanuel Mwaka, amejawa na upendo, amejawa na huruma nyingi, mwenye maono makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, amejawa na
Haya, ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kwaya.